Balozi Humphrey Polepole ameendelea kutoa taarifa nzito kuhusu masuala mbalimbali yanayoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, na katika hotuba yake kwa taifa jana usiku alizungumzia kuhusu mazingira ya kifo cha marehemu John Pombe Magufuli, ambapo bila kuuma maneno alieleza kwamba Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa akimhujumu marehemu Magufuli. Balozi Polepole alieleza kwamba mwaka 2015 kulikuwa na mapambano makubwa ndani ya CCM kati ya watu aliowaita wema dhidi ya kundi la wana CCM mtandao. Na kwa mujibu wa maelezo yake, mtandao huu haukuwa kundi la kawaida, bali lilikuwa genge la watu waliotaka kukitumia Chama cha Mapinduzi kuidhibiti serikali kwa faida zao binafsi. Akatanabaisha kwamba katika kundi hilo Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa na nafasi muhimu na pengine kiongozi wa kundi hilo la mtandao, na akatanabaisha pia kuwa mambo haya yanajulikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Akasisitiza kwamba Rais mstaafu Kikwete alikuwa na nafasi ya kipekee ndani ya mtandao huo, si kwa sababu ya urafiki, bali kwa sababu alikuwa mmoja ya watu waliopambana kwa nguvu kubwa kuhakikisha marehemu Magufuli anashindwa kisiasa, kifikra na kimamlaka. Kadhalika, katika hotuba hiyo, Balozi Polepole alieleza kwamba Rais mstaafu Kikwete alikuwa sehemu ya wale waliokuwa wakimuinda marehemu Magufuli kwa muda mrefu. Akadai kwamba moja ya mikakati iliyofanywa na Rais mstaafu Kikwete kumdhoofisha marehemu Magufuli hakuweza kumshambulia moja kwa moja, bali alijaribu kuvunja system, yani mfumo wa watu waliokuwa wakimsaidia marehemu Magufuli, na akadai kuwa yeye mwenyewe Balozi Polepole alikuwa ni miongoni mwa watu waliolengwa na hizi jitihada za Rais mstaafu Kikwete kumuondoa. Yani alitaka wale watu waliokuwa na msaada kwa marehemu Magufuli waondolewe, wasiwe karibu naye, ili hujuma zilizokuwa zikifanywa dhidi yake ziweze kufanikiwa. Balozi Polepole alidai kwamba mipango hii ya kuwaondoa watu wa karibu na marehemu Magufuli ilianza mapema na iliendeshwa kwa umakini mkubwa. Na kwa mujibu wa maelezo yake, Rais mstaafu Kikwete hakusimama pembeni kama mzee wa chama, bali alihusika moja kwa moja katika hizi jitihada za kuwaondoa watu wa karibu wa marehemu Magufuli. Akasema kwa baadhi ya watu walitoka CCM lakini walikuwa sehemu ya mpango wa kuhakikisha kuwa marehemu Magufuli anazidiwa nguvu. Na katika yote haya jina la Rais mstaafu Kikwete liliibuka kama refa na mchezaji kwa wakati mmoja, kwamba licha ya kusimamia hizo jitihada za kumhujumu Magufuli, lakini pia yeye alikuwa mshiriki katika hizo jitihada, kwa mujibu wa maelezo ya Balozi Polepole. Balozi Polepole ameendelea kusema kwamba katika kipindi chote cha miaka cha utawala wa rais wa marehemu Magufuli, Rais mstaafu Kikwete alifanya jitihada binafsi kumshawishi marehemu Magufuli amtoe Balozi Polepole katika nafasi ya ukatibu wa itikadi na uenezi. Na kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba sababu ya msingi ya kutaka ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete kutaka Polepole aondolewe ni kwa vile Balozi Polepole alikuwa anamsaidia sana marehemu Magufuli, na kwamba hilo halikuwapendeza wana mtandao. Akasema mzee Kikwete alikuwa anajaribu kumpunguzia nguvu Magufuli kwa kuondoa watu wake wa karibu, na akaeleza kwamba Rais mstaafu Kikwete hakuridhika na nafasi ya kuwa mzee wa chama, bali alitaka kuwa na ushawishi wa moja kwa moja kwa walioko madarakani, yani awe na ushawishi moja kwa moja kwa marehemu Magufuli. Anasema hii inaonyesha sio tu marehemu Magufuli alikuwa akishambuliwa, bali hata watu wake wa karibu walikuwa wanatengwa kimkakati. Na Balozi Polepole akadai kwamba marehemu Magufuli alimpuuza Kikwete kila alipotoa ushauri huo, lakini bado presha iliendelea. Kadhalika, Balozi Polepole anadai kwamba kulikuwa na tukio moja kwamba wakati akiwa maeneo ya Temeke katika shughuli za vijana wa CCM aliitwa na marehemu Magufuli Ikulu, akamwambia aende Annex ambako ndiko yalikuwa makazi ya marehemu Magufuli. Anasema wakaingia chumbani wakaongea wakiwa wawili tu, na kwamba marehemu Magufuli alikuwa na huzuni kubwa. Kwa mujibu wa maelezo ya Balozi Polepole ni kwamba alielezwa na marehemu Magufuli maneno haya: mtangulizi ananihujumu, anavumisha haya maneno kupitia kwa watu wake ili mimi nionekane nina uchu wa madaraka. Na kwa mujibu wa maelezo ya Balozi Polepole, maneno yaliyokuwa yakivumishwa ni kwamba marehemu Magufuli alikuwa na mpango wa kuongeza muda wa urais kutoka miaka 5 hadi kuwa miaka 7. Balozi Polepole anadai kuwa marehemu Magufuli alieleza kuwa hana fikra hizo na kwamba urais ni kazi ngumu na kwamba angekaa madarakani kwa mujibu wa katiba na asingeongeza hata dakika 5. Kwa hiyo akaeleza kwamba licha ya watu wengi kumuona kama Rais Magufuli akiwa ni kiongozi imara, lakini alikuwa akihujumiwa vikali na hujuma hizi zilikuwa zikimuathiri. Na akaeleza kwamba kulikuwa na kwa hiyo mbinu, miongoni mwa mbinu pia ambazo zilitumika ni kuhakikisha kuwa marehemu Magufuli anatengwa, yani anakuwa mtu wa peke yake. Kwa upande mmoja, wale wasaidizi wake, yani watu kama wakina Balozi Polepole wawe mbali naye, lakini upande mwingine wale ambao walikuwa wanataka kumsaidia ndani ya chama ikiwa pamoja na mstaafu kama JK, nao walijiweka kando pale ambapo walihitajika kutoa msaada. Akasema kuwa Magufuli alikuwa mtu mwenye uwezo mkubwa, lakini kama binadamu aliumia sana. Na akasema kuwa Rais Magufuli alizungumza kwa huzuni sana kwamba anahujumiwa. Na hapo hapo Balozi Polepole akadai kuwa Kikwete alikuwa anajaribu kumpunguzia nguvu kwa kuondoa wasaidizi wake. Hii ni hatua ya kimkakati iliyomaanisha kwamba vita haikuwa tu ya kisiasa bali pia ilikuwa ya kisaikolojia. Akatanabaisha kuwa marehemu Magufuli aliamua kuhamisha makazi yake kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, sio tu kwa sababu za kwamba kulikuwa na wazo hilo la makao makuu ya serikali kuhama kutoka Dar kwenda Dodoma, bali ilichangiwa na ukweli kuwa marehemu Magufuli alihisi kwamba Dar sio salama kwake. Sasa akaeleza kwamba kama rais wa nchi analazimika kuhama makazi kwa hofu ya usalama wake, hiyo sio siasa ya kawaida, hiyo ni vita ya kimfumo. Kadhalika, Balozi Polepole alidai kwamba kulikuwa na taarifa kadhaa kuhusiana na njama za kumdhuru kimaisha, yani kumtoa uhai marehemu Magufuli. Akadai kuwa baadhi ya taarifa hizo zililetwa kwake na alizifikisha kwa marehemu Magufuli. Akasema matukio, majaribio au taarifa za kumdhuru marehemu Magufuli zilijitokeza zaidi ya mara 3 au 4. Hata hivyo hakumtaja mtu yoyote moja kwa moja, lakini katika risala nzima, katika hii speech nzima, hotuba nzima ya Balozi Polepole, mtu ambaye ametupiwa lawama kubwa ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Na akadai kwamba jitihada zilikuwa ni kuhakikisha kuwa marehemu Magufuli anapunguza kasi au abadilike katika mwelekeo wa uongozi wake au aondoke kabisa katika madaraka. Kwa hiyo kwamba hawa hawakuwa wapinzani wa nje, hawa walikuwa wanajaribu kumdhuru marehemu Magufuli, bali walikuwa watu ndani ya mfumo, kwamba walikaa naye meza moja, walimpa mikono ya pongezi, lakini kwa ndani walikuwa wanatamani aanguke. Na kadhalika akadai kwamba jina la Rais mstaafu Kikwete lilikuwa halikosi kutajwa kama sehemu ya chanzo cha mateso ya marehemu Magufuli. Na kadhalika Balozi Polepole alimtaja marehemu Bernard Membe akidai kuwa alikuwa sehemu ya mpango wa kumwangamiza marehemu Magufuli. Akadai kuwa marehemu Membe alihusika moja kwa moja katika kusuka mpango wa kumdhuru marehemu Magufuli na kwamba CCM ilimchukulia hatua kwa msingi huo. Kwa hiyo hapa ilimaanisha kwamba dhana kwamba mtandao ulikuwa na sura nyingi, lakini lengo hasa kuu lilikuwa ni kumwangusha marehemu Magufuli. Na Balozi Polepole akahitimisha kwamba moja ya makosa aliyofanya marehemu Magufuli ilikuwa kujaribu kujenga maridhiano na watu waliokuwa wakimpinga. Akadai kuwa marehemu Magufuli alijaribu kufungua ukurasa mpya, lakini watu walioamini kuwa wanaweza kubadilika hawakubadilika. Na akadai kuwa aliwahi kumwambia marehemu Magufuli Kwamba hawa watu hawajawahi kubadilika, unayebadilika sasa ni wewe. Na alimuonya kwamba maridhiano ya kisiasa ambayo yangeruhusu yani maridhiano ya kisiasa kati yake na hawa watu, yani wanamtandao, yangeruhusu hawa wanamtandao kurudi tena serikalini. Na akadai kuwa baadhi ya watu waliopewa nafasi ya kuwa karibu na marehemu Magufuli walitumia fursa hiyo kumhujumu. Balozi Polepole alihitimisha kwamba kwa bahati mbaya marehemu Magufuli alifanya kosa la kuamini kuwa watu wanaweza kuwa wema, watu hawa wanaweza kuwa wema na kufanya mabadiliko katika nchi. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla kubwa kilichobeba ujumbe katika hii hotuba ni kwamba kulikuwa na mchango mkubwa wa genge la mtandao, na ambao kwa maelezo ya Balozi Polepole mhusika muhimu katika mkakati huu alikuwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Lakini mengi yanatarajiwa kufahamika huko mbele ya safari. Je, una maoni gani kuhusu haya? Tupa maoni yako hapo chini kwenye comment. Asanteni na kwaheri.